Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na uonevu mkubwa sana na wizi mkubwa wa wananchi wanapoenda kuuza mazao yao sokoni. Kuna watu wanaitwa madalali. Hawa watu ndio wanaopanga bei ya mazao na kuondoa fursa ya wakulima kupanga bei ya mazao yao. Je, serikali ina mpango gani wa kisheria wa kuondoa tatizo hili na kuweza kumlinda mkulima aweze kuuza kwa bei anayotaka yeye? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya uuzaji wa mazao kwa kulazimishwa kuuza kwa rumbesa wakulima wetu. Je, serikali ni lini itapeleka maagizo maalum kwenye halmashauri zetu za kuzuia uuzaji huu wa rumbesa mazao ya wananchi?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Saashisha kama ifuatavyo. Swala la rumbesa kama alivyojibu naibu waziri wa viwanda hapa mbele ya bunge lako tukufu, vile vile Wizara ya Kilimo tukishirikiana na Wizara ya Viwanda tumeshakuwa na mwongozo rasmi ambao tutaupeleka katika halmashauri zote nchini ili halmashauri waweze kusimamia mwongozo huo kuanzia swala la ununuzi, swala la uwekaji kwenye vifungashio na namna ambavyo mazao yanasafirishwa. Kwa hili ni jambo ambalo tutashirikiana pamoja na serikali za mitaa kuhakikisha tunalitatua hili tatizo. Ni kweli lipo na ni tatizo kubwa, lakini naamini litakwisha. Kuhusu hili la madalali walioko masokoni, Mheshimiwa Spika, kwanza uwepo wa middleman katika biashara ni jambo ambalo limekuwepo toka historia ya dunia inaumbwa na ni jambo ambalo halikwepeki, lakini kuwa na watu wakati ambao hawako regulated, hii ndio tatizo ambalo linatukabili. Kwa hiyo serikali kupitia sheria iliyoianzisha mamlaka ya COPRA, hivi karibuni tumeshapeleka mapendekezo, atateuliwa mkurugenzi mkuu wa COPRA ambaye atakuwa na jukumu la kudhibiti wauzaji na wanunuzi wanaosimamia uuzaji na ununuzi wa mazao katika masoko makuu na masoko ya awali. Kwa hiyo tutaweka utaratibu wa wazi wa kikanuni kwa kufatana na sheria ya COPRA ili kuweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba mkulima anafaidika na jasho lake.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.